Ninawasalimieni nyote, natumaini kuwa hamjambo. Ninayo kila sababu ya kuwashukuru kwa vile mnaendelea kufuatilia hizi video zetu. Tunawashukuru na tunaomba mzidi kuendelea kuangalia hizi video kila wakati, kwa sababu tunapenda kuendelea kuwafahamisha vile mambo yanaendelea kujitokeza katika ulimwengu huu. Kwa siku ya leo napenda niongelee kwamba tiba ya corona ipo. Najua wengi mtajiuliza maswali, tiba gani hiyo? Tiba ya corona ipo. Tukiangalia kwa sasa hivi hakuna tiba yoyote ambayo imepatikana mahali popote. Hakuna dawa zozote ambazo zimethibitishwa kwamba zinaweza kuponya huo ugonjwa wa corona. Lakini unaweza kufanya mambo ambayo yanaweza kusababisha ukapata ahueni kutokana na hiyo ugonjwa wa corona. Na wakati mwingine unapokuta tunapatwa tu hizi homa za kawaida, hizi virus za kawaida za mafua tu, lakini hakuna dawa tunapewa kwa hospitali eti itatusaidia kupona. Sana sana tunakunywa paracetamol na tunatumia matunda, hayo matunda kama ndimu ama limao, tunatumia kama tangawizi, tunatumia kama kitunguu swaumu. Hivyo vitu ndio vinatusaidia kutuliza hiyo homa na hatimaye mtu unajikuta umepona. Na hata hiyo corona unaweza tumia vitu kama hizo. Jaribu kutumia ndimu ama limao, na pia jaribu kutumia kitunguu swaumu, pia jaribu kutumia tangawizi. Na pia inastahili unachemsha alafu unakunywa ile maji ikiwa na vuguvugu. Na hata kama usipopata hizo vitu, jizoeze kutumia maji kwa wingi. Maji kwa wingi pia ni tiba. Ni dawa ambayo inatusaidia kuondoa magonjwa mengi katika miili yetu. Sasa tunapokunywa maji kwa wingi, maji inaenda kusafisha miili yetu, inaondoa ile virus ambayo wako ndani ya miili yetu, na pia inasafisha miili yetu, inatoa sumu zote katika miili yetu, tunakuwa safi. Sasa ni vizuri tujizoeze kunywa maji kwa wingi. Na sana sana wapenda kunywa maji yale ya kuvuguvugu, yako na joto kiasi. Kunywa kwa siku hata glasi 6, naamini matokeo yake utayaona. Kwa sababu binadamu sehemu yake kubwa ni maji. Hivyo lazima ukunywe maji kwa wingi yaweze kukusaidia. Hata wakati ukipata homa tu ya kawaida, inastahili unakunywa maji kwa wingi, hiyo homa itaisha. Ninasema tiba ya corona ipo, tiba ya corona ipo ndiyo, kwa sababu Yesu alitufia msalabani, akatuambia maandiko yake, Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hivyo tiba ya corona ipo, tiba ni Yesu. Hata waimbaji wengi wameimba. Wameimba afya itarudishwa, nzige waliokula afya zetu zitarudishwa. Tumeimbiwa na waimbaji wengi wanasema Yesu ni dawa. Hawajakosea, kweli Yesu ni dawa. Ukimwamini Yesu, Yesu ndiye dawa kubwa, atakuponya katika magonjwa yote, ataponya hata hii corona. Ukimwamini Mungu, kama umeshikwa na huo ugonjwa wa corona, ukimwamini Mungu utapona kabisa. Na msiwe na wasiwasi, msiwe na hofu. Sasa mtu ukisikia vile watu wanaendelea kuongezeka idadi kila siku, kila mahali, idadi inaendelea kuwa juu, hakuna haja ya kuogopa. Kitu tunastahili kufanya ni kufuata yale masharti tumepewa, kufuata yale maelekezo vile tumepewa na Wizara za Afya, na pia tufuate maelekezo vile tunapewa na serikali yetu. Fuata yale maelekezo ile tunaambiwa tunawe kila wakati, tunaambiwa tuvae maski wakati tunatembea kwa watu, na pia tuepuke mikutano ambayo sio ya lazima. Tujitenge na watu, tusiwe na tabia kama zile za zamani tulivyokuwa tunafanya, tunasalimiana, tumekatazwa hiyo, tumekatazwa vitu vingi. Sasa ni vyema tuendelee kufuata hizo ndio tuweze hii corona isitupate na isiweze kutushika. Na katika hayo yote tunaamini kwamba Mungu yupo, Mungu ndiye mponyaji na Mungu ndiye daktari. Na kupitia Mungu ndio hata madaktari wetu wanapata hizo madawa za kuweza kutuponya. Lakini wewe kama wewe binafsi ukimkimbilia Mungu, ukimwamini Yesu na kumtumaini, hakika utaponywa katika magonjwa yanayokusumbua, haijalishi ni ugonjwa gani, kwa sababu Mungu hakuna jambo ambalo gumu linamshinda, na hata hakuna ugonjwa ambao ni mkubwa unaweza kumshinda Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Hivyo ninapenda kuwashukuru ndugu zangu, ninaomba muendelee kusubscribe hii chaneli yetu.
Na pia muendelee kushare hata wengine waweze kuona mambo muhimu yanayopatikana katika hii chaneli yetu. Asante sana.